Design kama inakuja inakataa hivi.
Inakuja inakataa hivi.
Yo, naitwa Nicky Nyash, ni mwimbaji pia ni mtunzi wa nyimbo ya Tango ambayo nyimbo yangu imechukuliwa na Brother Ommy. Tuungane wote kwa pamoja kuangalia HB TV. Design kama inakuja inakataa hivi. Yeah, usikose.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sana alipoimba NANDY, kwa sababu wengi waliniambia NANDY kaimba kama wewe, sikiliza.
Na mm.
Kwa hiyo nikasikiliza sana alipoimba NANDY.
Mm.
Of course NANDY ni mwimbaji mzuri, kaimba, nimesikiliza kaimba vizuri, na sehemu kubwa ambayo tumefanania zaidi niseme kwenye tango.
Mm.
Yeah, kwa sababu mimi nimeomba afu yeye kasema anataka.
Mm.
Yes. Alafu Ommy Dimpoz akaja, aliponijibu mimi Country Boy njoo nikupe tango, na Ommy Dimpoz naye amejibu njoo nikupe tango vile vile.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo tofauti ya mimi na NANDY, mimi nimesema baby nipe tango, alafu yeye kasema baby nataka tango. Yeah, NANDY kasema anataka tango, alafu mimi nimesema baby nipe tango. Country Boy akanijibu njoo nikupe tango. Ommy Dimpoz pia akajibu njoo nikupe tango. Kwa hiyo unaona mwenyewe hapo, kwa hata NANDY pengine naweza nisiseme kwamba labda nyimbo imeibiwa au NANDY sijui na nini, maybe kapelekewa bwana verse hii hapa pita, si unajua lakini ukweli ni kwamba bwana tango la kwangu. Mimi si ndo mla matango.
Na tukija kwenye uhalisia wa maybe kwenye ule wimbo unavyohisi, unajua sometimes mtu anaweza kawa anachukua kitu lakini still bado unaona kabisa hiki ni cha kwangu. Kati ya title ya Kata Kata pamoja na Tango, ipi ambayo unahisi na ubeba wimbo halisi wa Ommy Dimpoz kwa upande wako?
Na sio kwa upande wangu tu, ni tango. Nadhani hata ukiingia YouTube ukijaribu kufuatilia watu wengine ambao wameupload kama tango, sio kata.
Wana search kama Tango.
Kwa sababu sasa hivi mwanzo nilikuwa hata ukiandika ile tango inakuja, lakini sasa hivi ukiandika tango ni tango nyingi sana. Kwa hiyo watu wengi ambao hata wa upande wa Ommy Dimpoz ambao wameupload nyimbo ya Ommy, wameupload kama tango. So issue ni matango tu humo ndani.
Sio nani. Na maybe tuanze kuongelea kwenye swala la NANDY. NANDY anataka sana, lakini wewe umesema nataka manipe.
Mimi nime baby nipe tango. Yeah.
Baby nipe tango. Wakati NANDY amesema okay, sawa.
Yeah. Nataka tango.
Idea ya ambayo uliipata studio kama ulivyonielekeza mpaka ukamtafuta Country ukasema anaweza kukupa tango. Tuachane sasa na vitu vingine. Idea halisi ya neno tango ulikuwa unamaanisha nini? Maana nimeona pia Ommy Dimpoz ameposti.
Pia ilikuwa inamaanisha tango tunda. Actually bwana, unaona hata NANDY pale kasema kwamba anataka tango, hapendi vibamia. Yes. Kwa hiyo nadhani ni aina tu ya matunda na mboga mboga.
Okay. Na kwa mara ya kwanza nakumbuka Ommy Dimpoz pia aliweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram, akawa ameposti tango. Na kwa upande wako wewe kama mwimbaji, lakini pia ambaye ulikuwa na idea ya neno tango, unahisi lile neno kata na lile neno tango ni kwa nini ameamua kutofautisha? Huoni kama ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuonesha kwamba ni cha kwake wakati everything is all about you?
Mimi naamini hata yeye mwenyewe alipendekeza maybe wimbo wake uitwe tango, na ndio maana alikuwa na posti matango, kwa sababu kama ingekuwa ni kata angeposti tu hata makatakata pale nini. Lakini kwa sababu kaposti tango, ina maana ni hivyo alikuwa anaashiria tango. Na nafikiri labda maana kuna Watanzania wengine hata nimeona kama Kerima Story pia alivyokuwa ameposti, kuna Watanzania wengine wamepita pale, unajua tena shabiki wa Instagram wakakomenti na nini.
Yeah.
Watu wanachoshindwa kutofautisha kwamba wale pale ni watu tayari ambao wako fame, unajua, na mimi ni upcoming.
Yeah.
So light kama ningekuwa labda kazi yangu imetoka na imetambulika kwa ukubwa kama ambavyo ya kwao imetambulika, hichi kitu angekiona. Lakini kwa sababu kazi yangu ilitoka kulingana na mimi nilivyo, na ndio maana watu wengi wanakuwa wanaona kama mbona iko hivi iko hivi.
Yeah.
Lakini kwa mtu yote ambaye anajua mziki, akisikiliza wimbo wangu, akisikiliza na ule pale, kuna kitu anakipata pale.
Okay, sawa. Ukaribu wako na Ommy Dimpoz ukoje?
Sina ukaribu naye wote. Zaidi tu namuona tu Instagram.
Kuna time ambayo Rayvany alitoa wimbo wake ambao ukaja ukatrend sana wa mahusiano, na ilikuwa ni kipindi ambapo alikuwa amekorofishana na mpenzi wake ambaye mpaka sasa hivi tunaona Fayvan ama Faima hayuko naye karibu. So watu walizungumza mambo mengi, ilifikia tu watu wakasema labda Rayvany ameiba, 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 lakini at the end kuna interview ambazo zilifanyika ikagundulika kwamba Rayvany alikuwa hajaiba, bali yule ambaye alitoa ule wimbo, na ilikuwa ni kama miaka miwili ilikuwa imeshapita, ikaonekana yeye ndiye ambaye alikuwa ameiba. Kwa upande wako wewe, nimekuuliza hivyo ili nifahamu, je, hakuna ukaribu wowote ule labda na Ommy Dimpoz? Maybe Ommy Dimpoz ndo alikujaga na idea mwanzoni, halafu kwa sababu ya ukaribu ukaitoa kabla hajaitoa.
Hapana, sina ukaribu wowote na Ommy Dimpoz. Yeah, sina ukaribu wowote. Na kama ambavyo nimesema kwamba mimi nilianza kuitoa hiyo kazi. Alafu ikumbukwe kwamba yawezekana mimi nimeposti na haijafika kwa ukubwa huo, lakini mtu kama Country Boy aliichukua, aliishare. Country Boy tayari ni mkubwa, kwa hiyo maybe aliisikia kupitia status za Country Boy au kwenye page ya Country Boy, kwa sababu aliposti na akanitagi pia. So maybe aliisikia huko. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo, ila sina ukaribu naye wowote. Ya, na uhalisia kabisa ni kitu ipo. Kwanza kuna kuanzia demo na kila kitu tokea zinaanza, kwa sababu huu wimbo kiuhalisia nimeurekodi toka mwaka jana mwezi wa pili ndo tumeufanya na Country Boy. Japo wimbo umekuja kutoka mwezi wa 9.
Okay, miezi kama 7 hivi imepita.
Imepita.
Na Country Boy alipokuja kusikia akagundua kwamba da, amepita mle mle bana, hii mbona kama yenyewe. Ni kitu gani ambacho alireact nacho kwa upande wake?
Kwanza na kama ambavyo nakwambia, hata yeye mwenyewe nadhani hakusikia kulingana na ubize pia wa kazi zake.
Yeah.
Ila kwa sababu ni mtu ambaye hatuko vibaya, tuna chat sometimes, salamu na nini. So hata mimi nilivyotumiwa zile clip moja kwa moja nikazichukua nikamsogezea.
Oh.
Nilivyomsogezea mwenyewe akastuka, dah, hii kama imepita hivi eh? Nikamwambia vipi? Akaniambia inakuaje? Nikamwambia ndio hivyo mzee. Basi tukawa tumecheka tu na nini, ikaisha hivyo.
Okay. Na kwa upande wako sasa, unahisi kitendo cha yeye labda kukopi na kupesti na kuimba kwako kina kukandamiza ama unahisi kina kunyanyua?
Of course kwa time hii, kwa hivi, kwa sababu ndo naanza, inakandamiza. Na si kwangu tu, kwa msanii yote upcoming anapokuwa labda amejaribu kufanya kitu chake alafu msanii mkubwa akaja akakichukua, kinakandamiza, kwa sababu bado utabaki tu kuwa kwamba husikiki au cha kwako hakisikiki. Umeona, kitazidi kusikika cha kwake. Kwa mfano kama sasa hivi watu wanakuambia huyo ni nani? Huyo si nini na nini. Of course lazima wajiulize mimi ni nani, kwa sababu hata walio watu wengi toka mwanzo walikuwa wakiangalia wanauliza huyu ni Mtanzania au ni vipi ya? Lakini ni Mtanzania wa hapa hapa. Labda tu kutokana na, narudia tena kwamba bado ni msanii mchanga, ndio maana hakikusikika kwa ukubwa huo. Ila light kama kingekuwa kimesikika kwa ukubwa huo, I don't think kama hichi kitu leo tungekizungumzia. Yeah.
Wanasema mara nyingi kama mtu amekutangulia halafu kaja ukapita kama yeye, wanasema una copy, una paste, unafanya nini? Wanazungumza mambo mengi, si unajua. Sasa kwa upande wako kitendo cha maybe wao kupita mle mle kwako kinakupa hamasa gani kwa mziki wako ambao unaendelea kuja?
Kwanza kimeniaminisha kama mimi nawaza kitu leo alafu kuna mtu mwingine anakuja kukiwaza kesho, ina maana imeniaminisha kwamba nina kitu kikubwa. Na uzuri hata tukija kwenye upande wa kazi pia, nadhani kuna kazi nyingine ambazo nimeshawahi kuzifanya mpaka meneja wangu mwenyewe ananiambia, hebu jaribu kurekodi sasa kazi nyingine, kwa sababu hizi kazi zinakuvaa, yani ni zinaonekana ni kubwa, ni kubwa kuliko mimi sasa. Kwa hivyo, kwa hiyo imeniaminisha kwamba nina kitu kikubwa. Yeah.
Na tokea umefanya kazi, umeniambia hii ilikuwa ni kazi yako ya kwanza, eh?
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Ni sasa hivi una kazi ngapi ambazo ziko ndani maybe?
Ndani kuna nyimbo nyingi zaidi ya 10.
Zaidi ya 10.
Yeah.
Na unategemea maybe kuingia studio kwa ajili ya kushuti video. Kwenye hizo kazi ni kazi ngapi ambazo umefanikiwa kutoa video?
Katika hizo kazi mpaka sasa hivi Kuna video mbili ambazo ziko out ya, kuna Lamba pia kuna Tango. Na sasa hivi ndo nipo kwenye process za video nyingine ya tatu, kama ambavyo nimesema kwamba manager wangu ni brother yangu, ina maana brother is not manager kabisa, yani unajua ni mtu ambaye ananisupport. Kwa hiyo bado ile nguvu kidogo sio kubwa sana ya kwa nyimbo zipo nyingi kiukweli, ila sasa hivi ndo nipo katika process za kujipanga kuachia kazi nyingine.
Okay. Na kwenye swala la video?
Yeah, siwezi kuachia audio tu, naachia audio na video.
Okay. Kwa hiyo ambazo unazo ni audio zote?
Yeah, nilizo nazo zote ni audio, japo kuna moja ambayo tayari ipo kwenye process za video.
Okay.
Yeah.
Ikitokea maybe ukapata management mpya, ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukasema jamani, hata kama ni management, hiki kitu ni lazima tukizingatie?
Kazi. Kazi ya kikubwa cha kuzingatia ni kazi. Unajua kwa mziki wetu ulivyo sasa hivi, mziki umekua na unazidi kubadilika kila kunavyoitwa leo, mziki unazidi kubadilika. Na nashukuru Mungu kwamba najaribu kufanya kazi ambazo zinaendana na wakati. Yeah, nafanya kazi ambazo zinaendana na wakati. Kwa hiyo kubwa la muhimu ambalo labda naweza kulihitaji katika management kama inataka kuja management ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kama ambavyo mziki unavoenda sasa hivi. Yeah, kwa sababu ndo kitu ambacho hata mwenyewe najitahidi. Siku hizi kazi ni kujulikana. Yeah.
Sure.
Usisahau kusubscribe, kulike na